Vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari.
Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya mkutano wa dharura kuhusu droni za Urusi nchini Poland. Mwendesha mashtaka aomba Kabuga arejeshwe Rwanda. Trump alaani mauaji ya mshawishi wa kisiasa na mshirika wake aliyepigwa risasi. Ghana yakubali kuwapokea raia wa Afrika Magharibi waliofukuzwa kutoka Marekani. Na Qatar yasema msako unaendelea katika eneo la mashambulio ya Israeli yaliyolenga viongozi wa Hamas. Naam, natumai buheri wa afya popote pale ulipo, kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mamlaka ya Qatar inasema watu wawili waliotoweka na kuyatambua mabaki ya miili ya binadamu baada ya shambulio la Israeli kuwalenga viongozi wakuu wa Hamas mjini Doha siku ya Jumanne. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa kuna wasiwasi katika duru za kijeshi za Israel kwamba shambulio hilo lenye utata mkubwa halikufanikiwa. Wizara ya mambo ya ndani ya Qatar imetambua miili ya wanachama watatu kati ya watano wa ngazi ya chini ya Hamas ambao kundi lenye silaha la Palestina limesema waliuawa pamoja na afisa wa usalama wa Qatar. Hamas imedai jaribio la kuua timu yake ya mazungumzo ilishindikana. Katika mahojiano ya CNN, waziri mkuu wa Qatar hakufichua hatma ya mpatanishi mkuu wa Hamas Khalil El Haya.
Rais wa Ghana John Mahama amethibitisha kuwa nchi hiyo imekubali kuwapokea raia wa Afrika Magharibi waliofukuzwa kutoka Marekani. Katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Accra, Rais Mahama amefichua kuwa watu 14 waliofukuzwa, wengi wao wakiwa wa Nigeria na mmoja wa Gambia, tayari wamewasili Ghana chini ya makubaliano ya nchi mbili. Rais Mahama alielezea kuwa Marekani iliwasiliana na Ghana kukubali raia watatu kuondoka Marekani na Ghana ilikubali kuwakubali raia wa Afrika Magharibi, akitoa mfano wa itifaki ya ECOWAS kuhusu uhuru wa harakati huru. Itifaki hiyo inaruhusu raia wa nchi wanachama kuingia na kuishi katika nchi nyingine za Afrika Magharibi bila visa kwa hadi siku 90. Hii ni sehemu ya juhudi za utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani kuwafukuza mamilioni ya wahamiaji ambao wako Marekani kinyume cha sheria, huku baadhi ya nchi za Kiafrika zikiwa tayari zinapokea wahamiaji waliofukuzwa. Rwanda, Sudan Kusini na Eswatini zimekubali kuwapokea raia wanaofukuzwa kutoka Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amelaani kifo cha Charlie Kirk aliyekuwa mmoja wa wanaharakati wa Hafidhina Conservative mashuhuri na mwanahabari mshirika wa kutumainiwa wa Rais Donald Trump, aliyemtaja mauaji ya Charlie Kirk wakati wa giza kwa Marekani Msako mkali ukiendelea kuwapata wahusika wa shambulio hilo iliyowashtua wa Marekani. Charlie Kirk, miaka 31, aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akizungumza katika hafla katika chuo kikuu cha Utah Valley. Kirk alipigwa risasi moja kwa moja katika video iliyothibitishwa na kitengo cha uhakiki wa habari. Hakuna mtu mwingine aliyepigwa risasi wakati wa tukio hilo. Mshambuliaji bado hajakamatwa. Mke wa watoto wa Kirk walikuwepo wakati wa ufyatuaji wa risasi, kulingana na seneta wa Oklahoma Markwayne Mullin. Bado hakuna sababu inayojulikana ya mauaji hayo kwa kupigwa risasi huko. Mnamo mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 18 alianzisha shirika la Turning Point USA, shirika la wanafunzi ambalo lililenga kueneza maadili ya kihafidhina katika vyuo vya Marekani. Mitandao yake ya kijamii ya podcast ya kila siku inayojulikana mara nyingi alikuwa akijadiliana na wanafunzi kuhusu masuala kama vile utambulisho wa watu waliobadili jinsia, mabadiliko ya hali ya hewa, imani ya maadili ya familia. Kirk alikuwa ameoa na alikuwa na watoto wawili wadogo ambao walikuwa naye wakati wa tukio la ufyatuliaji risasi. Mauaji yake pia yamelaaniwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa wa Marekani na nje ya Marekani wanayotaja kama yasiyokubalika na kutoa wito wahusika waadhibiwe ili kuyakomesha. Wakati wa hali inafifia huru na kuanza kwa kiangazi na dunia kupambwa na kijani kibichi cha maua, wa Ethiopia wanaanza mwaka wao mpya hii leo. Sherehe hii hupambwa na maua wa awali na mwanzo wa mwaka mpya hivi leo. Mwewe ambao huashiria mwisho wa majira ya baridi na mwanzo wa enzi mpya pia huanza kuonekana akiwa na manyoya yake mapya. Wa Ethiopia au ukipenda Wabeshi wanasherehekea mwaka mpya hivi leo, ambapo mwaka wa mnamo Septemba mosi wakikamilisha miezi 13 inayofanya mwaka wao kuwa wa kipekee tofauti na maeneo mengine duniani ambako mwaka huwa ni mwezi wa 12. Muda unahesabiwa tofauti, ambapo siku ikiwa imegawanywa sehemu mbili za masaa 12 kuanzia saa 12 ambayo inafanya mchana na usiku wa manane saa 6 kwa wakati wa Ethiopia. Kwa hiyo ukipanga kikao na mtu aliyeko Addis Ababa saa 4 asubuhi kwa ajili ya kahawa, usishangae ukamwona huyo mtu akitokea saa 6. Hizi ni baadhi za picha tu ambazo unazichora taswirani kutokana na vile maisha yalivyo katika anga ya Ethiopia. Mwendesha mashtaka wa kitengo cha mahakama ya kimataifa ya mauaji ya kimbari ya Rwanda kilichosalia kusikiliza kesi zilizoachwa na mahakama hiyo ya Arusha amekitaka kitengo hicho kufanya utafiti na kuachia kwa muda kwa Félicien Kabuga kwa kuhamishwa Rwanda, nchi alikozaliwa, ambayo ndiyo pekee imeonyesha nia ya kumpokea, na kwa mujibu wa waraka kutoka kwa kitengo hicho. Kwa sasa Kabuga anazuiliwa katika gereza la The Hague, Uholanzi, baada ya chumba cha taasisi inayofanya kazi huko mnamo mwezi Septemba mwaka 2024 kuamua kusitisha kwa muda usiojulikana kesi ya Kabuga mwenye umri wa miaka 90 kwa msingi wa afya na kwamba ataachiliwa kwa dhamana. Jumanne mjini Arusha, Tanzania, jopo la majaji watatu Iain Bonomy, Mustafa El Baj na Margaret Emma de Guzman na ripota Bwana Abubakar Emma Tambadou, msajili wa mahakama, walijadili kuhusu kuachiliwa kwa muda kwa Kabuga na kurejeshwa Rwanda. Hati hiyo ya mahakama inasema kwamba kutokana na matukio ya miaka miwili iliyopita, Kabuga akiachiliwa atakwenda Rwanda pekee. Redio ambayo ni ya redio ya Ufaransa RFA iliripoti kwamba wakili wa Kabuga alijaribu kuuliza moja ya nchi za Ulaya kumkubali, lakini hata Ufaransa, nchi ambayo alikamatwa mwezi Mei mwaka 2020, bado baada ya miaka 24 Ya kuwa mafichoni haijakubali kumkaribisha. Kwa mkutano dharura kujadili ukiukwaji wa Urusi wa anga ya Poland, Russia imeripoti ikinukuu wizara ya mambo ya nje ya Poland. Hatua hiyo inawadia kujibu operesheni ya usiku mmoja ambayo Warsaw ikisaidiwa na washirika wa NATO ilitungua ndege kadhaa zisizo za rubani za Urusi ambazo zilikiuka anga yake siku ya Jumatano. Moja kwa moja tupokee habari kutoka kwenye maeneo tofauti, ambapo tunaanza na Lilian Mtono ambaye anazungumza masuala ya kutokea kule maeneo ya Mashariki ya Kati.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Jordan, Ayman Safadi, akishutumu Israel kwa kuendeleza uchokozi.
إلى كل العالم.
Pia tunatuma ujumbe kwa ulimwengu. Mashambulizi hayo yanathibitisha kwamba serikali ya Israel inaendeleza uchokozi, inaendelea kukiuka sheria za kimataifa, kupuuza sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa na kutoheshimu mamlaka ya nchi nyingine. Sasa ni wakati wa ulimwengu kuchukua hatua ili kuzuia tabia ya uchokozi ya Israel.
العدوانية الإسرائيلية.
Muda mfupi uliopita, taarifa zilisema Doha itakuwa mwenyeji wa mkutano wa dharura wa kilele wa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu utakaofanyika siku ya Jumapili na Jumatatu ijayo ili kujadili shambulizi hilo, hii ikiwa ni kulingana na barua ya mwaliko kutoka shirika la habari la Qatar. Katika hatua nyingine, jeshi la Israel limesema leo kwamba limedungua roketi iliyofyatuliwa kutoka Yemen, hatua iliyosababisha ving'ora vya usalama kuwaka katika baadhi ya maeneo ya nchi. Jeshi hilo limesema mifumo ya kujilinda angani ilifanikiwa kudungua roketi hiyo na hakukuwa na majeruhi wala uharibifu vilivyoripotiwa. Jana Jumatano, Israel ilianzisha raundi nyingine ya mashambulizi makubwa nchini Yemen na kuwaua karibu watu 35 siku chache baada ya waasi wa Houthi kushambulia uwanja wa ndege wa Israel kwa droni. Shambulizi hilo la Israel pia limewajeruhi zaidi ya watu 130, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya inayosimamiwa na waasi hao, na juhudi za kufukua vifusi ili kuwasaka waliofukiwa zinaendelea.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sehemu hii ya pili nashirikiana na DW. Viongozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO kutoka nchi za Umoja wa Ulaya wanaendelea kuiunga mkono Poland. Urusi imeendelea kukanusha madai ya droni zake kuingia kwenye anga ya Poland. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepanga kukutana kujadili mzozo huo kati ya Urusi na Poland. Zainab Aziza na taarifa hiyo kwa kina.
Zaidi ya dazeni moja ya ndege zisizo na rubani za Urusi zilizoruka juu ya anga yake. Jambo hilo limezua hofu ya kuongezeka kwa vita vya Urusi nchini Ukraine. Tukio hilo linaashiria mara ya kwanza kwa ndege zisizo na rubani za Urusi kudunguliwa katika eneo la nchi mwanachama wa NATO. Hatua hiyo inaonyesha kuwa nchi wanachama wa muungano huo wa kijeshi zinaweza kuijibu Urusi kwa kuzingatia vitisho vya nchi hiyo vinavyozidi kuongezeka. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amekitumia kifungu cha 4 cha mkataba wa NATO ambacho kinaruhusu kufanyika mashauriano iwapo nchi yoyote mwanachama itahisi kutishiwa eneo lake, uhuru wake wa kisiasa au usalama wake. Hata hivyo, Urusi imekanusha kuhusika na vitendo vya uvunjifu wa sheria kwa droni zake kuingia kwenye anga ya Poland, huku wizara ya ulinzi ya Urusi ikitangaza kuwa Moscow haikuwa na mipango ya kulenga miundombinu ya nchini Poland. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amewataka raia wa nchi yake wasiamini na wasifuate taarifa potofu na kwamba wajiepushe na kuzisambaza zaidi taarifa kama hizo kutoka Urusi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litafanya mkutano wa dharura kwa ombi la Poland. Mkutano huo wa dharura umeitishwa kwa ajili ya kujadili hali iliyojitokeza ya Urusi kukiuka sheria na kuruhusu droni zake kuingia katika anga ya Poland. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa nchi za Ulaya kuijibu Urusi kwa vitendo na sio kwa maneno matupu.
Межі можливого росіяни.
Kwa bahati mbaya, Urusi haijapokea majibu makali kutoka kwa viongozi wa kimataifa, haijapokea majibu kwa vitendo. Kuna kauli za kutosha, lakini bado kuna uhaba wa hatua. Urusi inapima jinsi majeshi ya nchi za NATO yanavyofanya kazi.
Kile wanachoweza na ambacho hawawezi kufanya.
І що поки що не може.
Kwa upande wake, China imesema inatarajia mzozo unaokuwa kati ya Urusi na Poland utatatuliwa kwa njia ya mazungumzo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Lin Jian, amesema China inazihimiza pande zote zinazohusika kusuluhisha mizozo kwa njia ya mazungumzo na mashauriano.
Asante sana Zainab Aziz kwa taarifa hiyo, ambapo viongozi wa jumuiya ya kijamii ya NATO wanaendelea. Jeshi la Nepal leo limeanza rasmi mazungumzo ya waandamanaji wanaoongozwa na kundi la vijana maarufu kama Gen Z kuhusu uratibu wa kuwachagua kiongozi wa muda wa taifa hilo. Vijana wameweka masharti yao kufuatia hasira walizokuwa nazo dhidi ya serikali ya Waziri Mkuu KP Sharma ambaye alijiuzulu. Tayari jaji mkuu wa zamani Sushila Karki ambaye ni mwanamke wa kwanza wa Nepal kushikilia wadhifa huo ametangaza nia ya kuwania nafasi ya waziri mkuu wa taifa hilo kwenye njia hii ya mpito, hatua iliyoibua shangwe kwa vijana. Doto Bulendu na taarifa hiyo kwa kina.
Vigezo vya kukidhi matakwa yao kufuatia hasira walizokuwa nazo dhidi ya serikali ya Waziri Mkuu KP Sharma, ambaye pamoja na uamuzi wa kuachia ngazi bado hakupunguza hasira za waandamanaji waliongeza shinikizo la kudai mabadiliko ya kimfumo na kupatikana kwa kiongozi mwadilifu wa kuliongoza taifa hilo. Tayari jaji mkuu wa zamani Sushila Karki mwenye umri wa miaka 73 ambaye ni mwanamke wa kwanza wa Nepal kushikilia wadhifa huo ameibuka kutangaza nia yake ya kuwania nafasi ya kuwa waziri mkuu wa mpito. Lakini maafisa wa jeshi na waandamanaji bado wanajadili njia ya kikatiba ya kuteuliwa kwake kushika nafasi hiyo. Uamuzi wa Jaji Karki ulipokelewa kwa shangwe na baadhi ya vijana jana Jumatano usiku mara baada ya mwakilishi wa Gen Z Rehan Raj Dangal kutangaza nje ya makao makuu ya jeshi la Nepal kwamba waandamanaji walikuwa wakipendekeza Karki kama waziri mkuu wa muda, huku taarifa za ndani zikisema kugombea kwake kunaungwa mkono na duru za kisheria, mashirika ya kiraia na baadhi ya wanasiasa, ingawa mgawanyiko imesalia ndani ya makundi ya waandamanaji na vyama vikuu vya kisiasa nchini humo.
सर्वसम्मति रूपमा सुशीला कार्कीज्यूलाई
Miongoni mwa watu waadilifu na wasio na upendeleo wanaotambulika na umma, tumempendekeza kwa kauli moja Bi Sushila Karki kuunda serikali ya mpito.
सिफारिस गरेका छौँ।
Nia hii ya Karki kuliongoza taifa hilo kipindi cha mpito, pamoja na kuungwa mkono na vijana wengi waandamanaji, imekutana na pingamizi kutoka kwa baadhi yao wanaotilia shaka uwezo na dhamira ya Karki kuwakilisha matarajio ya kizazi kipya cha Nepal, kama anavyofafanua Mahendra Khadka, mmoja wa waandamanaji vijana.
जनभावना जेनजीको भावनामा
Mtazamo wetu ni kwamba hisia za umma na hisia za Gen Z hazipaswi kuchezewa, na ingawa kuna wagombea bora kuliko Sushila Karki, hatutamkubali Sushila Karki.
Sushila Karki हाम्रो लागि मान्य छैन।
Jeshi la Nepal ambalo katika kudhibiti madhara ya waandamanaji nchini humo liliamua kuongeza muda wa kutotoka nje kwa nchi nzima hadi Ijumaa. Linasema kuwa linapatanisha mazungumzo ili kuzuia umwagaji zaidi wa damu na kurejesha utulivu nchini humo, huku vizuizi vilivyokuwa vimewekwa maeneo mbalimbali vikiwa vimepunguzwa kidogo kwa wafanyakazi muhimu wa usafiri wa ndege, ingawa maagizo ya marufuku yamesalia katika sehemu kubwa ya Kathmandu. Kulingana na vyanzo vya hospitali na polisi, idadi ya majeruhi imeendelea kuongezeka huku watu 35 wakiripotiwa kupoteza maisha na zaidi ya 1000 kujeruhiwa.
Asante sana Doto. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari AfrikaLeoMchana, ambapo awamu hii ya pili inashirikiana na shirika la DW, ambapo ni ripoti za waandishi wa habari na uchambuzi. Vijana wameweka masharti yao kufuatia hasira walizo nazo dhidi ya serikali ya Waziri Mkuu KP Sharma ambaye alijiuzulu. Ni masuala ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa kina, msikilizaji. Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso amejipatia taswira ya kishujaa mitandaoni akifananishwa na viongozi wa mapambano ya uhuru barani Afrika. Nchini mwake anakosolewa kwa kukandamiza upinzani, kuzuia uhuru wa habari, hata kuhalalisha sheria zinazobana zaidi uhuru wa kiraia. Je, ni kiongozi mzalendo ama ni mtawala mwingine wa kijeshi anayeimarisha nguvu zake kwa gharama ya uhuru wa wananchi. Idi Sisanga na taarifa hiyo kwa kina.
Burkina Faso ikiripotiwa kuwa mikononi mwa makundi yenye itikadi kali. Wakati huo huo, kwenye mitandao ya kijamii picha tofauti kabisa inasambazwa, Traore akihusishwa na urithi wa Thomas Sankara na kuonekana kama kiongozi anayethubutu kusimama dhidi ya Ufaransa na Magharibi, anasema Paul Melly, mchambuzi kutoka taasisi ya Chatham House ya mjini London.
Internationally, Ibrahim Traore has the image
Kimataifa, Ibrahim Traore anaonekana kama kiongozi mchanga wa mapinduzi anayekabiliana na nguvu ya ukoloni wa zamani Ufaransa, na amepata ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye jumuiya ya Kiingereza ya Afrika Magharibi na diaspora.
and diaspora space. He's really getting an echo.
Lakini wachambuzi wengine wanasema taswira hiyo huenda inafunika changamoto kubwa zaidi. Patrick Gadhara ni mwanablogu na mchambuzi kutoka nchini Kenya.
I think people are, in essence, they're looking for savior.
Nadhani watu kimsingi wanatafuta mwokozi, na hili ndilo linanipa wasiwasi kuhusu utengano huu unaowajengea sifa watu kama Ibrahim Traore. Watu wanapaswa kuwa waangalifu mno, kwa sababu hawawezi kuchukuliwa kama dawa ya matatizo ambayo kwa hakika ni ya kimuundo.
But essentially systemic problems.
Wakati huo huo, ndani ya Burkina Faso kwenyewe sheria mpya za familia zimeanzishwa. Kwa mara ya kwanza, mahusiano ya jinsia moja yamewekwa kuwa kosa la jinai na hata uraia unaweza kufutwa kwa wanaoikosoa serikali. Osman Ali Diallo ni afisa kutoka shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International.
Hili sasa linaakisiwa kwenye tamaduni na maisha ya kijamii ya Burkina Faso. Shauku ya kupata mamlaka kamili inatumika vibaya kwa kupitisha hatua zinazowabagua watu na zinazoweza kuondoa usawa wao mbele ya sheria.
Kwa hiyo kati ya taswira ya kishujaa inayosambazwa mitandaoni na uhalisia wa ndani unaokandamiza, urithi wa Ibrahim Traore bado unazua mijadala. Ni kiongozi wa mapinduzi anayesimama kidete dhidi ya ukoloni wa zamani au ni mtawala mwingine wa kijeshi anayeimarisha nguvu zake kwa gharama ya uhuru wa wananchi?
Ndiyo swala ambalo tutakuwa nalifuatilia msikilizaji katika hatua hii ili tuweze kujua ni kipi kinajitokeza. Visa vya udanganyifu wa kidini katika eneo la Kilifi, pwani ya Kenya, vimeongezeka na kujirudia. Wahubiri wanadaiwa kutumia imani potovu kudhibiti wafuasi wao kwa kuwashawishi kutokula na kunywa hadi kufa kama njia pekee ya kukutana na Mungu. Baadhi ya viongozi wanasema hali hii inachochewa na zaidi ya kukosekana kwa elimu ya kutosha na udhaifu wa usimamizi wa serikali, hali inayowaacha wananchi wengi katika hatari ya kupoteza maisha. Halima Gongo na taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi wao wa kidini. Miili iliyofukuliwa msituni kwa Binzaro huko Kilifi imezusha mjadala na kuleta kumbukumbu ya yaliyojiri Shakahola mwaka 2023. Cha kushangaza ni kuwa makaburi hayo yamepatikana hatua chache na nyumbani kwa mhubiri anayekabiliwa na kesi ya mauaji ya Shakahola, Paul Mackenzie. Zero Kahindi, kiongozi wa vijana Kilifi nchini Kenya, anaeleza kuwa kujirudia kwa kisa hiki ni ishara tosha kuwa serikali imeshindwa kuwadhibiti viongozi wa kidini wenye kusambaza imani potovu, na pia wananchi kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu dini, jambo linalosababisha urahisi wa kushawishiwa kujiua.
Tunakosa sana ufahamu na ufahamu wa vitu mbalimbali, na tuna matarajio mengi kwa hali zetu za kiuchumi na za kiimani. Ndio maana unapata watu wanaweza kubebwa kwa urahisi sana na kuamini vitu bila kuuliza.
Baadhi ya viongozi Kilifi wanadai kuwa umaskini wa kupindukia unawaacha wakazi kudanganywa kwa urahisi na wahubiri wenye mvuto wanaoahidi kuwapatia miujiza. Kauli hii inapingwa na watetezi wa haki za binadamu kama Enos Opio kutoka shirika la Dream Achievers Youth Organization pwani ya Kenya.
Kuna watu ambao wameuza mali yao ili kuingia kwa madhehebu haya, kwa hivyo si ufukara upande wao, lakini huenda ikawa ni tamaa ya wale viongozi wa kidini ambao si wa kidini, dini safi, lakini dini potofu.
Anindo Temba kutoka kaunti ya Vihiga magharibi mwa Kenya ndiye anayeshukiwa kuongoza madhehebu yanayowashawishi watu kufunga hadi kufa katika msitu wa kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi. Anindo mwenye umri wa miaka 30 anaishi katika eneo la Kaoeni ambako kuna nyumba mbili.
Waumini kutoka sehemu mbalimbali za Kenya walikuwa wakipokelewa katika nyumba hizo kabla ya kufundishwa kujiunga na imani hizo zenye utata. Kufikia sasa miili ya takriban watu 34 imefukuliwa huku washukiwa 11 wakikamatwa, wakiwemo wale wanaotajwa na maafisa wa upelelezi kuwa viongozi wakuu wa makundi ya kiimani ya siri yanayowashawishi wafuasi wake kujiingiza kwenye ibada hatari. Wachunguzi wameonya kuwa bado kuna makaburi zaidi yanayosubiriwa kuchunguzwa. Halima Magongo, DW, Mombasa.
Asante sana Ali Magongo ukiwa maeneo ya Mombasa. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kipi Radio Fortune Africa kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kwenda kuyafahamu yanayovuma kwenye mitandao na kurejesha kwenye studio za DW Bonn, ambapo Saumu Mwasimba pale ndiye nahodha ambaye katika udadavuzi huu basi tupokee yanayovuma kwenye masuala tofauti ya mawasiliano.
Kikuu cha Utah Valley na watu wawili waliokamatwa awali mara baada tu ya tukio kwa kuhusishwa na hayo mauaji wameshaachiliwa huru.
Wameachiliwa leo.
Huku polisi wakisema kwamba hawahusiki, kwa hivyo msako bado unaendelea. Sasa mmoja ya anayokumbukwa nayo kwa kuyatetea huyu bwana Kirk ni hatua yake ya kupinga pendekezo lililowahi kutolewa na aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden la kudhibiti umiliki wa silaha kutokana na tukio kama hili ambalo limempata yeye mwenyewe la watu kutumia vibaya silaha. Sasa Rais Trump ambaye ndiye alitangaza kifo cha Kirk amelaani mauaji hayo na ameamuru bendera zipepee nusu mlingoti.
Bila shaka maoni ni mengi kwelikweli kuhusiana na hilo. Watu wanasemaje?
Maoni ni mengi.
Sijui hasa ni pole nyingi au watu wana mitazamo tofauti na
Huyu mitazamo ni mchanganyiko. Kwa mfano, kuna huyu anaitwa Deha anasema haijalishi alikuwa na msimamo wenye utata au la, hakuna anayestahili kuuawa kwa sababu ya mtazamo wake wa kisiasa. Hii si sawa. Colin Hobbs ameandika alipaswa kunyamazishwa kwa hoja na si kwa bunduki. Kwa hiyo anaomba Mungu aipe subra familia yake katika wakati huu mgumu. Na Helen ameandika ni mauaji 47 yanayofanyika kwenye eneo la shule kwa mwaka huu hapa Marekani. Marekani inapaswa kuamua sasa kupitisha sheria kwa ajili ya kudhibiti umiliki wa silaha.
Na mtu anajiuliza vile vile mpaka anauliwa, kulikuwa hakuna usalama. Watu walipoingia kwenye chuo, kwenye mjadala kufuatilia, hawakuwa hawakuchunguzwa kwanza kabla ya kuingia.
Ni tukio la kusikitisha.
Mambo ni mengi.
Ndio, mambo ni mengi kabisa, lakini kama utakumbuka tukio kama hili lilimkuta pia Trump. Sasa mtu ambaye ana ulinzi wa hali ya juu, lakini alikoswakoswa pia na risasi.
Na risasi. Sawa sawa.
Na muda kama bado upo, twende
Muda tunao kidogo, unaweza kuendelea. Kuna yapi mengine?
Nepal huko. Kama utakumbuka maandamano yalikuwepo ambayo
Maandamano ya Gen Z haya.
yalisambaratisha serikali, yakasababisha vifo vya watu takriban 20, japo kwa sasa hali tunaambiwa imedhibitiwa na kuna mazungumzo ya kuendelea ya kudhibiti hali. Sasa zimeibuka video za mambo yalivyokuwa zikionyesha baadhi ya wanasiasa wa Nepal na maafisa wa serikali wakikimbia ghasia kwa kushikilia kamba zilizounganishwa kwenye helikopta za jeshi, yaani wamening'inia. Na hawa ni
Watafuta usalama kwa sababu Gen Z uliwaona wewe, si mchezo walivyokuwa wanawakimbiza wanasiasa wao.
Hali haikuwa nzuri na wanaamini kwamba hawa ndio watu ambao walikuwa chanzo cha matatizo yao. Kwa hiyo walikuwa wamewawinda sana, wanataka kuwa Ndio.
Roho ni ponye, mawaziri wanakimbia kwenye mito na watu wanasemaje kuhusiana na video hizo?
Video ni nyingi.
Lakini wananchi nao walikuwa wanajibebea mali za viongozi.
Sasa kuhusu hilo, kwa mfano kuna mtu anaitwa Wada anasema waandamanaji wamechoma jengo la bunge, wameharibu ofisi za serikali. Kwa nini mchome mali za umma na serikali eti kwa kuwa tu mna hasira na viongozi wenu? Hamuoni kuwa mali hizi ni zenu ninyi wananchi? Na mara tu watakapoingia viongozi wengine watapaswa kutumia fedha nyingi sana zinazotokana na kodi ili kufanya matengenezo au kujenga nyingine.
Wanasema majuto huja baadaye.
Hayo yatakuja baadaye kwa Wanepal. Sasa Angela, tunaambiwa kwamba tuelekee kwenye ujumbe wa wasikilizaji wetu kuhusiana na ripoti zetu mbalimbali, na ujumbe ninauona wa kwanza kwenye chaneli yetu ya YouTube hapa, msikilizaji wa pale Dar es Salaam Leopold Mujaki, yeye anasema Deutsche Welle nawapata vizuri sana nikiwa Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Asante, endelea kuwa nasi. Kailano Jackson yupo Kitunda, Dar es Salaam, naye anauliza je, vita vya Gaza vimekosa mwarobaini? Aloisi Samba yupo Arusha, Tanzania, anasema wahubiri wasio na maadili wanaweka maisha ya wafuasi hatarini, jamii iwe makini.
Kayuni Rashid wa Dodoma, Tanzania anasema huko Kenya, kwa nini serikali haidhibiti visa hivi vya ulaghai wa kidini vinavyojitokeza? Doto Nyerere wa Kaliwa, Tanzania anauliza huko Kenya kuliko ni mbona waumini hamweleweki? Na Kavangala ameandika huko Nepal wanaonyesha jinsi gani vijana wanatakiwa kuwa nguvu ya taifa, sio kuwa waoga kudai haki zao na kuteseka na maisha magumu, wakati nchi ina rasilimali za kutosha kufanya wapate maisha bora.
Kuna Jackson Valence yupo Dodoma, yeye anasema maandamano ya huko Nepal ni hasira ya wazi ya maisha magumu ya raia. Na Saleh Jonathan Mkoma yeye ametutumia ujumbe akitokea Singida, Tanzania, anauliza Urusi na Ukraine mtamaliza lini vita vyenu? Kuna ujumbe wako Bundala Rupia, nayo pia tumeupokea ukitokea Kahama, unasema enyi viongozi wa NATO, tunawaomba kikao chenu kiwe cha kuleta amani duniani na sio kuchochea vita vya Urusi na Ukraine. Ujumbe huo ndio wa mwisho, Angela. Asante msikilizaji, na baki nasi muda usiokuwa mrefu tutakuja kwenye mjadala.
Hivyo ndio ilivyo, msikilizaji, nazidi kusonga mbele wakati ambapo unatafakari hayo na kupatia kiziba mkonga kabla ya kupokea mjadala wa siku ya leo, ili uweze kupokea kiziba mkonga chetu, alafu baadaye upokee mjadala ambapo kiziba mkonga. Katika kiziba mkonga cha sasa ni kwamba imani sio katika hatua ya kukataa uhalisia, bali ni kuzuia ule uhalisia usikufanye kuona mabadiliko chanya baada ya uhalisia huo. Imani sio kukataa kwamba unaumwa, ila kuzuia hali ya kuumwa isikufanye uone kifo, bali uzima na afya mbeleni, pamoja na kwamba kwa sasa upo kitandani. Faith, assurance of what we hope for, ni kitu cha muhimu sana. Una imani kwamba utatoboa tu hata katika mazingira magumu. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.